Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isidori Mpango ametoa maagizo hayo kwenye mkutano wa 8 wa mwaka wa bodi za maji za mabonde unaofanyika kitaifa jijini Mbeya, pamoja na uzinduzi wa kampeni ya upandaji miti rafiki wa maji kwenye vyanzo.
Kwenye hili nataka nisisitize kwa mara nyingine tena, wananchi waliojenga katika vyanzo vya maji vya milima kama ile Uluguru katika mkoa wa Morogoro na katika mikoa mingine, hawa wapatiwe maeneo mengine ya kujenga na waondoke katika vyanzo hivyo haraka iwezekanavyo. Mbainishe hatua za kupunguza bei ya gesi kwa matumizi ya majumbani. Kama tatizo ni bei, sababu hatuwezi kuwazuia tu wananchi kutumia mkaa, lakini bei ya gesi kwa wananchi wa kawaida ni kubwa mno. Kwa hiyo mkakae pamoja, mlifanyie kazi haraka iwezekanavyo.
Waziri wa Maji Juma Aweso amesema shughuli za kibinadamu kama vile kilimo, uchomaji mkaa zimechangia kwa kiasi kikubwa kuharibu vyanzo vya maji, huku Spika wa Bunge la Tanzania ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini akabainisha haya.
Tumeona maeneo mbalimbali miradi ambayo ilitakiwa itekelezwe kwa bilioni 6 tumeweza kutekeleza kwa bilioni 2 kutumia wataalamu wetu wa ndani, na kazi hii wanaiweza kweli kweli. Maelekezo ambayo yupo hapa katibu mkuu ninayompa katika bilioni 20 ambazo tumezipata, tunaporudi Dodoma, toa maelekezo hapa hapa kwa mtu wa mfuko wa maji alete milioni 500, kazi ianze mara moja, na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na kukabidhi juu ya usimamizi wa mradi huu, kwa sababu kazi hii naibu waziri anaiweza. Piga makofi mengi sana kwa naibu wangu.
Natamani sasa, kwa sababu tunazungumzia kingo za miti, TFS wanapopanda miti kwenye maeneo kama hayo, basi wapande miti kama ambayo leo umezindua kampeni, ambayo ni rafiki kwa maji, na isiwe ni miti ambayo itavunwa, ibaki hapo miaka yote, ili vyanzo vyetu vya maji na kingo zake viendelee kuwa salama, kwa sababu haitaleta maana tukiwaambia wananchi wao wapande kuanzia mita 60 alafu TFS wakapanda mpaka kwenye kingo za maji, hiyo inakuwa mtihani kidogo. Kwa hiyo
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, David Silinde amesema wakuu wa mikoa nchini wanapaswa kuandaa mpango kazi wa upandaji miti rafiki wa vyanzo vya maji kwenye maeneo yao na taarifa hiyo wapatiwe.
Ambao amenipatia ni kama ifuatavyo. Moja, ameagiza wakuu wa mikoa wote nchini kuandaa mpango kazi juu ya utekelezaji wa upandaji miti katika maeneo ambayo ni vyanzo vya maji. Hayo ni maelekezo. Akaniambia atafuatilia.
Kwa sasa umefanikiwa kuwafikishia huduma ya maji wananchi walioko maeneo ya vijijini kwa asilimia 63.4 mwaka 2021 na wananchi wanaoishi maeneo ya mjini kwa asilimia 88.9.
Kiripoti kutoka hapa jijini Mbeya, Grace Mwakalinga, EATV.